Mungu kwa kunipa afya na uzima, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati naingia bungeni, jimbo la Hai hali yake kiuchumi, kijamii, kimiundombinu kwa kweli ni tofauti sana na hali ilivyo sasa hivi. Lakini haya yote mazuri ambayo nitaeleza hapa ni kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatusikiliza. Nikiwa hapa bungeni ninasema, na nadhani ni miongoni mwa wabunge ambayo ninakuwa naongea mara nyingi sana, lakini kusudio la kuongea mara nyingi kama ilivyo msingi wa kikatiba ni kuwakilisha wananchi wa Hai walioko kule ambao wasingeweza kuingia hapa. Lakini ni kwa sababu ya historia yetu, ni takriban miaka 20 jimbo la Hai tulikuwa tumenyamaza kabisa, hatukuwa na uwakilishi ambao unazungumza mambo yanayohusu wananchi. Kwa hiyo hapa ninafanya kuzungumza mara nyingi kwa sababu ninazipa lile ombwe ambalo lilikuwepo muda mrefu, mambo ya jimbo la Hai hayakusemwa. Na si tu kusema, ninasema baada ya hapo ninafuatilia mguu kwa mguu kuhakikisha yanafanikiwa. Nianze na habari ya maji. Wakati naingia tulikuwa na shida kubwa ya maji. Leo ninavyozungumza na wewe, jimbo la Hai tulipata mradi wa bilioni 3.39, chanzo kipya pale Kikafu, tukajenga mradi ule na makamu wa rais amekuja kuzindua. Leo wananchi wa jimbo la Hai wana maji. Tuna mradi mwingine wa milioni 900 ambao unatoka kwenye chanzo cha Kikafu unaenda kwenye tanki la Sashisha pale kata ya Bondeni. Lakini tuna chanzo kingine kule Mkalama, tuna chanzo kule Kisereni milioni 400 na ushe, tuna chanzo kingine kule Rome milioni 400 na ushe. Tuna kama mradi wa bilioni 6.2 ambao unaenda miradi hii imetekelezwa kipindi hiki cha miaka 4 ambao tangu nimeingia. Lakini bodi zetu zimekuwa imara sana, zinafanya kazi kwa weledi mkubwa, jambo linalowawezesha sasa kutunza fedha kwa ajili ya matengenezo, lakini kuanzisha vyanzo vingine vipya. Ukitoka hapo ukihamia eneo la miundombinu, wakati naingia TARURA yenyewe pesa ya matengenezo ilikuwa inakuja ni bilioni 1, leo ni bilioni 6.2. Kwa hiyo tumeweza kuchonga barabara nyingi za kuunganisha kijiji na kijiji, kata na kata, na tuna barabara za kihistoria tangu tumepata uhuru hazijawahi kuchongwa, zimechongwa awamu hii. Lakini tuna barabara vipande zaidi ya 14 vya lami vilivyojengwa. Mji wa Bomang'ombe leo una lami za kutosha na taa juu. Lakini tuna barabara ya Makoa Mferejini, wakandarasi wako wawili wamegawana. Ukienda sasa hivi kuanzia pale Makoa tumeanza kufunga na taa. Tuna barabara ya kimkakati, barabara kubwa yenye kilomita 25, barabara ya Bomang'ombe Chekimaji TPC. Barabara hii tayari ujenzi umeanza na mkandarasi yuko site, inajengwa kwa kiwango cha lami na taa juu. Lakini pale mjini tuna barabara nyingi kwenda barabara ya Dorcas inaendelea, barabara ya Ngarawa inaendelea, barabara ya Somali kwenda Kia muda si mrefu itaanza. Lakini barabara ya Mronga kwenda Kalali kwenda Mronga na yenyewe iko kwenye mpango, na sasa hivi ninavyozungumza mkandarasi anaanza na kile kipande korofi kwenye mlima pale kwa ajili ya kuweka zege ngumu kwenye ule mlima wa kwenda Mronga. Lakini na maeneo mengine madaraja tumejenga lile daraja kubwa la Sashisha, tumejenga daraja la Makoa, tulivunja tukajenga lingine, lakini tunajenga daraja lile la Kikafu. Lakini hapa mjini barabara Moshi Arusha inatanuliwa, lakini tunajenga daraja kubwa la kisasa na tayari fedha kupitia JICA zimeshakuja na mkandarasi mwelekezi na mkandarasi mjenzi. Bahati nzuri mkandarasi mwelekezi ni huyo huyo na mjenzi ni huyo huyo. Lakini pale kwenye daraja watajenga eneo la utalii ambapo watu watakaa, watapata view ya mlima Kilimanjaro, wataweza kupiga picha na kuburudika ndani ya hilo daraja jipya tunalojenga. Lengo ni kuondoa hili daraja la sasa ambalo limekuwa linasababisha ajali kutokana na ile kona iliyoko pale. Ukienda upande wa afya, tumejenga vituo vya afya vipya na vinafanya kazi. Rundugai kinafanya kazi, Longoi kinafanya kazi, tumefunga x-ray mashine pale, ultrasound mpya ya kisasa kabisa. Mkwansira ujenzi unaendelea, awamu ya kwanza tumekamilisha. Masamakati ujenzi unaendelea na Mheshimiwa Waziri ametuahidi kutuletea milioni 500 pale. Lakini Kisiki tumefanya ukarabati, hali ni nzuri sana. Hospitali ya wilaya tumejenga jengo la mama na mtoto, pharmacy, ICU, private ward, walkway. Hospitali ya wilaya ilikuwa chakavu, leo inang'aa na watu wanapata huduma. Lakini kubwa tumeweza kujenga ICU yenye vifaa vya kisasa sana. Ukitoka hapo tumefunga mashine x-ray mashine ya bilioni milioni 160 na tayari imeshafungwa. Kwa hiyo ile shida ya wananchi kupata changamoto ya kuambia nenda kapige x-ray nje, kwa hospitali ya wilaya tumemaliza. Lakini kuna magari ya wagonjwa mawili mapya na magari ya uongozi. Zahanati tumefanya karabati zahanati ya Narumu, Tumejenga zahanati mpya ikuwepo, ili nipambana na mradi wa watu wa TASAF, nikawaomba wakaniletea pale kata Bondeni. Lakini pia Kimashuku kwa maana ya kata Mnadani tumejenga zahanati mbili na kwingine tumekarabati. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa ambayo ametufanyia kwenye maeneo ya utoaji wa huduma za afya. Ukija umeme, wakati naingia nilikuwa na vijiji ambavyo havikuwa havina umeme. Leo unazungumza ni vitongoji vimebaki. Na kufikia mwezi wa 12 tunategemea wakandarasi wawili walioko site. Habari ya umeme tunaachana nao. Mwezi wa 12 tunamaliza vijiji, vitongoji vyote ndani ya wilaya Hai ambavyo vilikuwa havijafikiwa na umeme. Ukienda upande wa elimu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyofanya. Shule zetu mbili Lyamungo na Machamegeli zimekarabatiwa. Zimeenda zaidi ya bilioni, pale Machamegeli zaidi ya bilioni 1.2. Kule Lyamungo imeenda bilioni 1.1. Shule ya Harambee milioni 721. Tumejenga mabweni, tumejenga madarasa, tumejenga vyoo, tumeendeleza gorofa lililokuwa pale shule ya Harambee. Ukienda High Days zaidi ya bilioni 2.2 zimeenda pale. Na sasa hivi mkandarasi yuko site anajenga mabweni. Utakumbuka nilifanya ziara pale nikiwa na waziri wa TAMISEMI wakati wa Ummy Mwalimu akaahidi mabweni. Nimefuatilia, aliahidi bweni moja lakini tumepata mabweni manne. Wakandarasi wako site. Lakini tunajenga shule mpya. Tunajenga shule ya Msamadi. Sasa hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site. Tunajenga shule ya Mkombozi yuko site. Tunajenga shule ya Rundugai mpya, mkandarasi yuko site. Lakini tumeletewa fedha, kazi bado haijaanza, nadhani wako kwenye matangazo ya kazi. Shule ya Harambee. Hizi ni shule nne mpya sasa hivi tunavyozungumza. Lakini tuna shule tangu nimeingia tulizozijenga, shule ya Mnadani mpya, shule ya Saashisha, shule ya Mlima Shabaha, shule ya Muungano. Hizi ni shule mpya ambazo hazikuwepo zimejengwa. Lakini tumeweza kufanya ukarabati shule zetu, japo bado changamoto ni kubwa kwa sababu ni kwamba shule zetu nyingi kama ambao niliuliza jana swali kwa serikali kwamba shule zetu zimejengwa kuanzia miaka 1952 na kurudi nyuma. Kwa hiyo zimekuwa chakavu. Na bahati mbaya kwa sababu tulikuwa na ombi la uongozi hawakuzijali kuzifanyia matengenezo. Kwa hiyo shule zimekuwa ni chakavu. Sasa hivi tuna shule zaidi ya 77 ambazo zinatakiwa kufanywa marekebisho. Tumeanza taratibu pale Uduru tumefumua, tumeanza ukarabati na maeneo mengine tutaendelea kama ambavyo jana umesikia kwenye swali langu nililouliza. Serikali imeahidi, tumeandika andiko maalumu tumepeleka serikalini kwa ajili ya kuiomba hizi shule ziweze kufanyiwa ukarabati. Upande wa kilimo, tunashukuru pia tumepata fedha nyingi kwenye skimu zetu za umwagiliaji. Makeresho tayari mkandarasi ameshapatikana. Metromu wametangaza kwa maana ya feasibility study, Bolutu feasibility study, lakini Longo A, Longo B bilioni 19 zimeshatolewa na mkandarasi ameshapatikana, kazi inaendelea. Lakini ni sambamba na skimu hizi nyingine ndogo ndogo kwa maana ya Kalali, Mwera, Bwana Mganga, Mwasha na mifereji mingine, na yenyewe iko kwenye mpango wa kujengwa. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais, kila eneo katika jimbo letu la Hai limegusa. Ukija masoko na viwanda, tumepata bilioni 11.6 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kwa Sadala. Wako kwenye hatua za mwisho za kuweka fedha, lakini tumepata fedha milioni 700 kupitia Wizara ya Kilimo kujenga soko la Mula pamoja na kipande cha lami cha kuingia pale sokoni. Lakini soko la Maiputa tumelifanyia matengenezo, nimemwachia Mheshimiwa diwani waone kuweko taratibu soko lile liweze kuanza. Lakini viwanda, kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools, wewe umesikia humu ndani nimekuwa nikipiga nacho kelele sana. Kiwanda kile kilikuwa kimesimama takriban miaka 30. Nikapiga kelele hapa, Mheshimiwa Rais akanipa bilioni 6.1. Tukajenga found machine, lakini tumeletewa fedha nyingine za ukarabati, kiwanda kile kinafanya kazi cha Kilimanjaro Machine Tools. Lakini tuna mpango wa kujenga kiwanda cha parachichi kupitia mradi wa ubia ulioko pale Mroso Sang. Na yenyewe tulikubaliana kabla ya mwaka 2025 kiwanda kile kiwe kimeanza kufanya kazi. Viwanda hivi na viwanda vingine vidogo vidogo vya kuongeza thamani ya mazao vinainua sana uchumi wa watu wa jimbo la Hai. Kiufupi niseme miradi mingi sana imetekelezwa ndani ya jimbo la Hai. Na hii ndio inahitimisha ile kauli mbiu yangu kwamba Hai mpya ya kilimo na viwanda. Hai mpya inaonekana. Ukienda Hai unaona kila kata imeguswa, Hai imebadilika. Na sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kupitia haya ambayo nimeyasema hapa, yanatupa uhalali wa Chama cha Mapinduzi ambapo ilani yake ndio imetekelezwa kushinda na kuendelea kushinda tena. Kama kuna mtu bado anajidanganya kwamba wananchi wa Hai wanaweza kudanganywa kwa maneno, hapana.
Wananchi wameelewa, wameona kazi iliyofanyika, wamemwelewa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ikumbuke kwamba sisi watu wa Hai tumeshaamua mitano tena kwa Mama Samia, halina mjadala. Na utasikia kama alivyosema baba yetu Dr. Fred Kisho, na sisi yule ni mwananchi wetu, ni kiongozi wetu, akishasema baba na sisi tuko hapo nyuma yake kwamba ni mitano tena kwa Mama Samia, lakini mitano kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na nikuambie chifu, ukiangalia leo wenzetu wamekaa kule, wale waliokuwa wanasema wanatundika koti hapo watashinda, leo wanashinda mtaani. Wanahangaika kuwabembeleza watu kwamba jamani, mnisamee, niliwakosea miaka 15 nilikuwa hapa mbunge sikufanya chochote, mnisamee, lakini sasa hivi mnirudishe tena. Unarudishwa, umeshazeeka chifu. Ulipewa nafasi, ulipewa heshima ukufanya kazi. Kwa hiyo tunachokifanya kwenye serikali za mitaa, tunaenda kushinda vijiji vyote 62, mitaa yote 294, ukiacha vile vijiji viwili vya Kia vilivyoondolewa. Tunaenda kushinda vyote. CCM na haki ya kufanya hivyo tunao, sababu tunao na uwezo tunao, kwa sababu kazi ya haya niliyofanya yamefanyika ndani ya miaka mitatu tu. Sasa kwa nini tusishinde? Kwanza ninaona wanaojisumbua sasa hivi, umepewa nafasi hukufanya miaka 15, leo unarudi tena unasema unaenda kupambana, makamanda tuende tukapambana, unaenda kupambana na nani? Sisi tunataka maendeleo. Kwa hiyo CCM tunaenda kuzima zote, tunawasha ya kijani.